بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ الألباني رحمه الله: الرابع إقرار النبي صلى الله عليه وسلم المرأة التي رآها عند القبر في حديث أنس رضي الله عنه. Kumthibitisha Mtume صلى الله عليه وسلم mwanamke aliyemuona mbele ya kabri katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu. Tuelezea dalili za Sheikh Al-Albani rahimahullah za kuonesha kwamba ziyaratul qubur, kuzuru makaburi, ni sunna kwa wanaume na wanawake. Ni sunna kuzuru makaburi kwa wanaume na wanawake. Tueleza hadithi ya mwanzo, hadithi ya pili, dalili za Sheikh Albani. Leo ni dalili ya nne, iqraru nabii sallallahu alayhi wasallam almar'ata allati ra'aha 'inda alqabri fi hadithi Anas radhiyallahu anhu, uthibitisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomthibitisha mwanamke aliyemuona mbele ya kabri katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu. Hadithi yenyewe, marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimra'atin 'inda qabrin wa hiya tabki, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alimpitia mwanamke mmoja mbele ya kabri, wa hiya tabki, na hali analia mwanamke huyo. Faqala laha, Mtume akamwambia, ittaqillaha wasbiri, mche Allah na subiri. Ittaqillaha wasbiri, mche Allah na subiri. Rawahu al-Bukhari wa ghayruhu وقد مضى بتمامه في المسألة 19، وترجم له أو وترجم له باب زيارة القبور. قال الحافظ في الفتح: وموضع الدلالة منه أنه صلى الله عليه وسلم لم ينكر على المرأة قعودها عند القبر. Mahali pa kutolea dalili kwa hadithi hii ni kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم hajamkataza mwanamke huyo kukaa mbele ya kabri. Wa taqriruhu hujja, na uthibitisho wake Mtume ni hoja. Mtume hakumkataza kukaa pale mbele ya kabri, alimkataza kulia, akamwambia ittaqillaha wasbiri, mche Allah na subiri. Hadithi imepita katika masala ya 19 pale Mtume alipomwambia hivi, Mtume yule mwanamke akamjibu Mtume kwamba yani niondokee, fa innaka lam tusab bimusibati, kwani wewe hujapata kama msiba wangu. Hakumjua kama ni Mtume sallam, ndio akamwambia fa innaka lam tusab bimusibati, wewe hujapata kama huu msiba wangu. Alipoambiwa kwamba yule ni Mtume aliyekwambia ittaqillaha wasbiri, akababaika, ikampata kama kuzimia, akaenda haraka kwa Mtume sallam na kwenda kumuomba radhi, lakini Mtume hakumwambia kitu, akamwambia innama sabru inda sadamati alula, subra inatakiwa mara tu ule msiba unapokupata uanze subra hapo. Kwa anasema wajhu dalala ni kwamba Mtume hajamkataza kuzuru kabri, amemkataza ile kulia, ndipo akamwambia ittaqillaha wasbiri. وقال العيني في العمدة المجلد الثالث صفحة 76: وفيه جواز زيارة القبور مطلقا. Katika hadithi hii kuna kufaa kuzuru makaburi kwa hali yoyote, sawaun kana zairu rajulan au imraa, sawa alikuwa mwenye kuzuru ni mwanamume au mwanamke, wa sawaun kana almazuru musliman au kafira, na sawa alikuwa huyo maiti mwenye kuzuriwa sawa ni Muislamu au ni kafiri, liadami alfasli fi dhalik, kwa kutopambanuliwa katika hilo. Ni kwamba kujikumbusha mauti, kujikumbusha akhira ni kwa makaburi yoyote, iwe ni ya Waislamu au ni wakafiri. Makafiri unaweza ukajikumbusha ile akhira na mauti kwa kuzuru makaburi hayo, lakini tu kwa makafiri ni kwamba kuna sunna ya kuambia ubashirukum binnar, hakuna kuwaombea Maghfira wala kuombea afya makafiri, unaambia ubashirukum binnar. Lakini maiti ya Waislamu unaombea dua kama zilizotangulia. Kwa hiyo wasawaun kana almazuru musliman au kafira, sawa alikuwa huyo mwenye kuzuriwa ni maiti muislamu au ni kafiri, liadami alfasli fi dhalik, kwa kutopambanuliwa katika jambo hilo la ziara. Wadhakara nahwahu alhafidhu aidan fi akhiri kalamihi ala alhadith, ametaja mfano wa maneno hayo Alhafidh Ibn Hajar mwisho wa maneno yake katika hadithi hii. Faqala aqiba qawlihi liadami listifsali fi dhalik, kwa kutopambanuliwa katika hilo. Haikupambanuliwa kwamba ziara iwe azuriwe muislamu asizuriwe kafiri, haikupambanuliwa. Qala an-Nawawi wa fil jawazi wa bil jawazi qata'a al-jumhur, na kwa kufaa hilo ndipo wamehakikisha jumhurul ulama, kundi la maulama wamelihakikisha jambo hilo la kufaa kuzuru kabri au maiti mwanamume au mwanamke. Waqala sahibu al-Hawi al-Mawardi la tajuzu ziyaratu qabri al-kafir wa huwa ghalat. Al-Hawi katika al-Mawardi anasema haifai kuzuru kabri ya kafiri. Qala Sheikh Albani wa huwa ghalatun. Al-Imam an-Nawawi anasema wa huwa ghalatun intaha. Hilo ni kosa, kusema haifai kuzuru kabri ya kafiri ni kosa. Thumma qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, hapa chini anasema qultu wadalilu alayhi fi almas'alati al-atiya wa sahibu al-Hawi huwa Abu al-Hasan al-Mawardi. Wadalilu alayhi fi almas'alati al-atiya, dalili ya kwamba yajuzu kuzuru kabri ya kafiri ni mas'ala yajayo. Alafu akamweleza sahibu al-Hawi ni huyo Abu al-Hasan al-Mawardi aliyekufa mwaka 450. Yaqulu Sheikh al-Albani rahimahullah, wama dalla alayhi alhadithu, na hayo yaliyofahamishwa na hadithi hiyo, min jawazi ziyarati almar'a, ambayo ni kufaa kuzuru makaburi mwanamke, huwa almutabadaru min alhadith, ndiyo lililokuja haraka katika hadithi iliyopita. Hili ndio jambo ambalo limekuja haraka katika hadithi hiyo iliyopita ya Anas, kwamba Mtume alimwambia mwanamke huyo ittaqillaha wasbiri. Almutabadar katika hadithi hii ni kwamba inafaa mwanamke kuzuru kaburi, walakin innama yatimu dhalik idha kanat alqissatu lam taqa qabla an-nahi, wa hadha huwa dhahir. Lakini nasema hilo linatimia ikiwa kisa hiki kilitokea kabla ya makatazo, ikiwa kisa hiki kimetokea kabla ya makatazo ya kukatazwa ziara ya wanawake. Wa hadha huwa dhahir, hii ndiyo iliyo dhahir. Idha tadhakkarna ma aslafnahu min bayani anna an-nahya kana fi Makkah wa anna al-qissata rawaha Anas wa huwa madaniyun jaat bihi ummuhu Ummu Sulaim ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina qadima al-Madina. Anasema hii ndiyo dhahir, tukikumbuka hayo tuliyoyaelezea huko nyuma, kuweka wazi kwamba makatazo yalikuwa kule Maka, makatazo ya watu kuzuru makaburi walikatazwa Maka, walikatazwa Waislamu wasizuru makaburi. Hii ilikuwa ni katika al-ahdul makki. Wa anna al-qissa, na kwamba kisa hiki rawaha Anasun wa huwa madaniyun, amekipokea Anas na Anas ni madani, sahabi wa Madina. Jaat bihi ummuhu Sulaim, Anas alizaliwa Madina, alimleta mama yake Ummu Sulaim kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hina qadima al-Madina. Alipofika Madina, mama yake akampeleka Anas kwa Mtume sallam, huyu awe ni muhudumu wako. Mama yake anamwambia Mtume, huyu mchukue awe ni muhudumu wako huyu Anas. Wa Anas ibn 10 sinin, wakati huo Anas ni mtoto wa miaka 10. Fatakunu alqissatu madaniya, kwa kisa hiki cha huyu mwanamke aliambiwa ittaqillaha wasbiri ni kisa kilichotokea Madina. Fathabata annaha ba'da nahi, hapo imethubutu kwamba kisa hiki Ni baada ya yale makatazo ya watu kutozuru makaburi. Fatamma listidlalu biha ala aljawaz, kwa hapa imetimia kutolea dalili kwa kisa hiki kufaa wanawake kuzuru makaburi. Mwanielewa sio? Naam. Wa amma qawlu Ibn al-Qayyim fi Tahdhib as-Sunan المجلد الرابع صفحة 50 بعد 300 قال: وتقوى الله فعل ما أمر به وترك ما نهى عنه. Kumcha Allah ni kutekeleza aliyoyaamrisha na kuacha aliyoyakataza. Wa min jumlatiha annahyu ani ziyara, katika jumla iliyokataza Allah ni kukataza ziara. Qala fasahihun law kana inda almar'ati ilmun binahyi an-nisa'i ani ziyara wa annahu istamarra wa lam yunsakh fahinaidhin yathbutu qawluhu wa min jumlatiha annahyu ani ziyara. Haya ni maneno ya Sheikh Albani, asema sahihi lau ingekuwa mwanamke ana ujuzi, anajua makatazo ya wanawake kwamba wamekatazwa wanawake kuzuru makaburi. Fasahihun law kana inda almar'ati ilmun binahyi an-nisa'i 'an ziyara wa annahu istamarra, na kwamba makatazo haya yaliendelea, walam yunsakh, hayakufutwa makatazo haya. Fahinaidhin yathbutu qawluhu, hapa itathibiti maneno, yatathubutu maneno ya Ibn Qayyim, wa min jumlatiha annahyu ani ziyara, yani katika jumla ya hayo makatazo ni kukatazwa ziara. Sheikh Albani anasema ama wa hadha ghairu ma'rufin ladaina fahuwa istidlalun ghairu sahih, kwa vile jambo hili halijulikani kwetu, basi istidlali hii sio sahihi aliyoitoa nani? Ibn al-Qayyim. Fahuwa istidlalun ghairu sahih, istidlali hiyo kutolewa dalili sio sahihi. Kusemaje kwamba wa min jumlatiha annahyu ani ziyara, istidlali Ibn al-Qayyim sio sahihi. Wayuayiduhu, na utilia nguvu hilo, annahu law kana an-nahyu la yazalu mustamirran lanahaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ziyarati sarahan wa bayyana dhalika laha. Kutilia nguvu hivyo, lau yangekuwa makatazo ya kuzuru makaburi bado yanaendelea katika al-ahdul madani, Mtume sallam angemkataza mwanamke yule kwa uwazi, wabayana dhalika laha, akambainishia kwamba haifai kuzuru makaburi, kwa nini umekuja hapa wewe? Walam yaktafi biamriha bitaqwa Allah bisuratin amma, asingetosheka kumwamrisha amche Allah kwa sura ya amma, asingemwambia ittaqillaha wasbiri, asingemwambia hivyo, angemwambia mimi nimekataza kuzuru makaburi, kwa nini unazuru makaburi? Wacha kuzuru kaburi. Angembainishia wazi, lakini Mtume hakubainisha hivyo, hakumbainishia kwamba usizuru tena makaburi, ni haramu kwa wanawake. Alimwambia ittaqillaha wasbiri. Qala wa hadha dhahirun insha Allahu taala, na hili liko wazi akitaka Allah mtukufu. Qala Sheikh rahimahullah, lakin la yajuzu lahunna al-iktharu min ziyarati al-quburi wat-taraddudi alaiha, lakini haifai kwa wanawake kukithirisha kuzuru makaburi, wataraddudi alaiha, na kurudia rudia hiyo kuzuru makaburi, lianna dhalika qad yufdi bihinna ila mukhalafati sharia, sababu hilo linaweza likapelekea kuwapelekea kukhalif sheria. Kukhalif sheria ni vipi? Min mithli siyahi, mfano wa kupiga makelele sasa wanawake hao, watabarruji, na kudhihirisha mapambo wakienda kwenye ziara, watikhadhi alquburi majalisa linnuzha, na makaburi yale kuyafanya ni mahali na sehemu za kupumzikia, watadhiyii alwakti, na kupoteza wakati, fil kalami alfariq, katika maneno yasiyo na maana, kama huwa mushahadun alyawma fi baadhi albiladi alislamia, kama linavyoonekana jambo hilo Hivi sasa katika baadhi ya nchi za Kiislamu kwamba wanawake wanakwenda kule wanafanya kama ni mahali pa kupumzika, wanakwenda kule na chai na masoda na makeki na kila kitu, wanafanya hivyo. Haya ndiyo kukhalifu sheria. Sasa haya ndio yanapelekea kwamba wanapinga sheria hii, mfano wa hivyo kupiga makelele, tabarruj, kudhihirisha mapambo yao. Haya ndio yanayokatazwa kwa wanawake. Kwa hiyo Sheikh anasema haifai kukithirisha wao ziara. Wa hadha huwa almuradu insha Allah bil hadithi almashhur, na hii ndiyo muradi akitaka Allah kwa hadithi iliyo mashhur, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa fi lafdhin laana Allahu zawarati alqubur, Allah amewalani wanawake wenye kukithirisha kuzuru makaburi. Zawarat ni sigha mubalagha. Amewalani Allah au amewalani mtume wa Allah wanawake wenye kukithirisha kuzuru makaburi. Waqad ruwiya an jamaati min as-sahaba Abu Huraira wa Hassan bin Thabit wa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'in. Amma hadithu Abi Huraira fahuwa min tariqi Umar ibn Abi Salama an abihi anhu, kwamba Abu Huraira pia amepokea hilo, asema hiyo ni hadithi iko katika njia ya Umar ibn Abi Salama an abihi anhu, akhrajahu Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Bayhaqi wa Tayalisi tartibuhu wa Ahmad wa Ibn Abd al-Barr wal lafdh al-akhar lit-Tayalisi wal Bayhaqi. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. وقد رأى بعض أهل العلم أن هذا كان قبل أن يرخص النبي صلى الله عليه وسلم في زيارة القبور. Baadhi ya ahli ilmi wanasema kwamba hili lilikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaruhusu kuzuru makaburi. Falamma rakhasa, aliporuhusu, dakhala fi rukhsatihi ar-rijalu wan-nisa, wakaingia katika ruhusa yake wanaume na wanawake, kwamba wote wanaruhusiwa kuzuru makaburi. Hadha kalamu al-Imami at-Tirmidhi. Wa qala ba'dhum inma kuriha au kariha ziyaratu al-qubur, kuriha ziyaratu al-quburi fi an-nisa liqillati sabrihinna wa kathrati jazaihinna, imechukiwa ni makruhu kuzuru makaburi wanawake kwa uchache wa subra yao na wingi wa jazaa yao, huzuni zao. Huzuni zao ni nyingi kwa maiti na subra yao ni ndogo, ndio maana wamekatazwa kuzuru makaburi. Qultu wa rijalu isnadi alhadithi thiqatun kulluhum, rijalu isnadi hadithi hii wote ni thiqat, ghaira anna fi Umar ibn Abi Salama kalaman la'alla hadithahu la yanzilu bihi an martabati alhusni. Huyu Umar ibn Abi Salama kuna kalam, maneno ya maulama wanamsema pengine hadithi yake pia haishuki chini ya daraja ya hasan. Hadithi yake kile itakavyokuwa ana maneno anasemwa na baadhi ya maulama uljarh wa ta'dil, lakini daraja yake haishuki chini ya hasan, ni kwamba inatumiwa. Lakini hadithahu hadha sahihun lima lahu min ash-shawahid al-atiya. Sheikh Albani anasema hadithi yake hii ni sahihi kwa sababu ina shawahid zifuatazo. ثانيا وأما حديث حسان بن ثابت فهو من طريق عبد الرحمن بن بهمان عن عبد الرحمن بن ثابت عن أبيه به، أخرجه ابن أبي شيبة وابن ماجه والحاكم والبيهقي وأحمد. وقال البوصيري في الزوائد إسناده صحيح رجاله ثقات، كذا قال. وابن بهمان هذا لم يوثقه غير ابن حبان والعجلي. Huyu Ibn Bahman hawakumfanya ni thika isipokuwa Ibn Hibban na Al-Ijli, wa huma ma'rufani bitasahuli fi tawthiq, hawa wanajulikana kwa tasahul katika kumfanya mtu ni thika, wana tasahul. Waqala Ibn al-Madini fihi la na'rifuhu, Ibn al-Madini anasema kwa huyu Ibn Bahman la na'rifuhu, hatumjui. Walidha qala al-Hafidh fi at-Taqrib maqbulun, yani inda almutabaa.
Atakubaliwa hadithi yake, itakubaliwa inda almutabaa, ikiwa kuna mutabaa wa hadithi yake. Walam ajid lahu mutabi'an, lakini anasema Sheikh Albani sijampatia mutabi' huyu. Lakini shahida alladhi qablahu wa ba'dahu fi hukmi almutabaa, lakini shahid iliyo kabla yake na baada yake iko katika hukumu ya mutabaa. Falhadithu maqbulun, kwa hadithi yake huyu ni maqbul. Wa amma hadithu Ibn Abbas inayothibitisha jambo hilo la kufaa, fahuwa min tariqi Abi Salih anhu billafdhi alawwal illa annahu qala zairati alqubur, la'ana Allahu zairati alqubur, wa fi riwaya zawarati alqubur. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wa ashabu sunan al-arba'a wa Ibn Hibban wal Hakim wal Bayhaqi wat Tayalisi والرواية الأخرى لهما وأحمد. وقال الترمذي حديث حسن. وأبو صالح هذا مولى أم هاني بنت أبي طالب واسمه باذان ويقال باذام. أبو صالح jina lake ni Badhan au Badham. Qultu wa huwa dhaifun bal ittahamahu ba'dhum, wamemtuhumu baadhi ya maulama. وقد أوردت حديثه في سلسلة الأحاديث الضعيفة لزيادة تفرد بها فيه، لزيادة تفرد بها فيه، kwa ziada ambayo yeye ametafarrad kwa ziada hiyo, hakuna mwingine aliyopokea ziada hiyo isipokuwa yeye. Wadhakartu baadhi aqwali al-aimma fi halihi falyuraja, nimetaja baadhi ya aqwali za imamu wa hadith katika hali yake huyu Abu Saleh Badham au Badhan, falyuraja, irejelewe hiyo silsila al-ahadithi al-dhaifa. Faqad tabayyana min takhrij al-hadith anna al-mahfudha fihi inma huwa bilafdhi zawarat, sio zairat. La'ana Allahu zawarat, hii ndio kalima lafdhi mahfudh, liittifaqi hadithi Abi Huraira wa Hassan alayhi, kwa itifaqi ya hadithi ya Abi Huraira na Hassan juu ya lafdhi hili. Wakadha hadithu Ibn Abbas fi riwayati al-aktharin ala ma fihi min dha'fin, vile vile hadithi ya Ibn Abbas katika riwaya wengi kwa yaliyomo ndani yake katika udhaifu. Fahiya illam tasluh lishahada fala tadhurru, isiposilihi isipofaa kwa ushahidi haitadhuru ziada hiyo. Kama la yadhuru fil ittifaq almadhkur arriwayatu alukhra, kama isivyodhuru kwa itifaki iliyotajwa riwaya nyingine min hadithi Ibn Abbas kama huwa dhahir. Hali masala ya jarh na ta'dil. Wa idha kana al-amru kadhalika fahadha al-lafdhu zawarat inma yadullu ala la'ni an-nisa'i allati yukthirna az-ziyara. Asema ikiwa mambo yenyewe ni hivyo, lafdhi hili la zawarat, la'ana Allahu zawarat, hili linafahamisha kulaaniwa wanawake wenye kukithirisha hiyo ziara. Zawarat ni sigha mubalagha, wale wanawake wenye kukithirisha mara nyingi ziara, hawa ndio wamelaaniwa. Lakini wale wanaozuru mara moja moja inafaa. Ndio maana ya lafdhi hili la zawarat, allati yukthirna ziara, wale wanaokithirisha ziara wanawake hao. Bikhilafi ghairihinna, kinyume cha wanawake wengine, fala yashmaluhunna la'nu, laana haitawakusanya wanawake wengine ambao hawakithirishi ziara za makaburini. Fala yajuzu hinaidhin an yuarada bihadha alhadith ma sabaqa min alahadithi dalla ala istihbabi ziyarati linnisa. Sema kwa hiyo haifai hapo kupingwa hadithi hii na zile zilizotangulia zinazofahamisha sunna ya kuzuru wanawake makaburi. Liannahu khasun, sababu hadithi hii ni khas, wa tilka amma, na zile zimeenea wanaume na wanawake kwamba inafaa kuzuru makaburi. Fayu'malu bikulli minhuma fi mahallihi, kwa kila moja inatumiwa kwa mahali pake, kila moja Ile inayokataza ya laana na hizi zinazoruhusu, kila moja inatumiwa katika mahali pake. Fahadha aljamu aula min da'wa naskhi, asema jami hii ni aula kuliko madai ya kufutwa hukumu ya kuzuru wanawake makaburi, kwamba hukumu yao imefutwa. Madai hayo asema yasifanyike. Jami ni vipi? Kwamba wanawake kukithirisha ziara ndiyo laana, lakini wakizuru mara moja moja inafaa. Ndiyo jamu baina hadhihi alahadith, hadithi zinazoruhusu na hadithi hizi zinazokataza. Ni kwamba ili kukataza kuzuru ni wale wanaokithirisha wakafanya mara kwa mara, wanakwenda wanawake kuzuru makaburi, hawa ndio wamekatazwa, lakini wale mara moja moja wanaruhusiwa. Ndio jamu, fahadha aljamu aula min da'wa naskhi. Madai ya kufutwa ni kwamba hukumu ya kuzuru makaburi ya wanawake imefutwa kwa hadithi hizi zinazothibitisha laana ya wanawake hao wanaozuru. Wa ila nahwi ma dhakarna dhahaba jama'atun min alulama, kwa mfano wa haya tuliyoyataja, kundi la maulama pia wamesema hivyo. Faqala al-Qurtubi al-la'nu al-madhkuru fi al-hadith inma huwa lilmukthirati min az-ziyara. Al-Imam al-Qurtubi anasema laana hiyo iliyotajwa katika hadithi ni ya wale wanawake wenye kukithirisha ziara. Lima taqtadhihi sighatu min almubalagha, kwa hili inavyohukumu sigha hili la mubalagha zawarat. Walaalla sababa, pengine sababu ma yufdhi ilayhi dhalik, ni ile linalopelekea hilo, min tadhii haqi zawji, kupoteza haki za mume yule mke kwenda kule, watabarruji, na pia kudhihirisha mapambo yao wanawake, wama yanshau min asiyahi, na yanayotokea katika kupiga makelele wanawake hao, wanahwi dhalika, na mfano wa hayo, sababu wanawake subra yao ni chache sana. Waqad yuqalu, na huenda ikasemwa, idha umina jamiu dhalika fala mani'a min alidhni lahunna, yakisalimika yote hayo, hawana tabarruj, hawana kupiga makelele kule, hawana kupoteza haki za mume, fala mani'a min alidhni lahunna, hakuna kizuizi cha kuwaruhusu, yani waruhusiwe, hakuna kizuizi cha kuwaruhusu, manake waruhusiwe kuzuru makaburi. Lianna tadhakkura almauti yahtaju ilayhi arrijalu wannisa, sababu kukumbuka mauti wanahitajia hivyo wanaume na wanawake wote wanahitajia kukumbuka mauti. Si ndio hikma ya kuzuru makaburi? Hikma ya kuzuru makaburi ni kwamba walio hai wakumbuke kwamba kuna mauti, wakenda kufanya ziara wakumbuke kwamba na wao watakuja zikwa pale pale walipozikwa wenzao. Kwa hiyo wanawake pia wanahitaji kukumbuka mauti. Hoja ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Qala Ash-Shawkani fi Nail al-Awtar al-mujallad ar-rabi' safha 95, wa hadha al-kalamu huwa alladhi yanbaghi i'timaduhu, maneno haya ndiyo yanayotakikana kuyategemea fil jam'i baina ahadithi al-babi al-muta'arida fi adh-dhahir, katika kukusanya baina hadithi za mlango huu zinazopingana kwa dhahir. Sema hili ndio linafaa kutegemewa fil jam'i baina ahadithi albabi almutaaridha fi dhahir, katika kukusanya baina ya hadithi za mlango huu zenye kupingana kwa dhahir. La kutegemewa ni lipi? Hili la kwamba wanaokithirisha, wanawake wanaokithirisha kuzuru makaburi, hawa ndio wanalaana, lakini wale ambao hawafanyi, hawakithirishi, yaruhusiwa kwenda kuzuru makaburi. Hapa ilikuwa ni mwisho wa dalili za Sheikh Albani. Tuangalie Sheikh Bakr bin Zaid, Bakr Abu Zaid rahimahullah alivyotaja naye hoja zake na kuzijibu dalili hizi ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Yaqulu Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah, ikhtilafu ulama fi hadhihi almas'ala, tofauti za maulama katika masala haya tu, katika masala, je, wanawake wanaruhusiwa kuzuru makaburi au hawaruhusiwi, wanalaaniwa wakizuru makaburi? Qala Sheikh rahimahullah, ikhtalafa alulama fi ziyarati an-nisa'i lilquburi ala thalathati aqwal, maulama wametofautiana Katika kuzuru wanawake makaburi kwa kauli tatu. Wa hiya thalathu riwayat an al-Imami Ahmad rahimahullahu ta'ala, na hizo ni riwaya tatu za Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Al-awwal al-karaha min ghairi tahrim, kauli ya kwanza ni umakuruhu bila kuharamishwa, ni makuruhu wanawake kuzuru makaburi, kama huwa mansusu al-Imami Ahmad rahimahullah fi ihda riwayati anhu. Moja ya riwaya zake ni kwamba ni makuruhu, alimamu Ahmad ni makuruhu wanawake kuzuru makaburi. Wastadalla lahu bihadithi au wastudilla lahu bihadithi Ummi Atiya almuttafaqi alayhi nuhina an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alaina. Ummu Atiya anasema tumekatazwa kufuatisha majeneza, lakini hatukufanyiwa mkazo makatazo hayo. Walam yu'zam alaina, hatukufanyiwa mkazo makatazo hayo. Wa ilayhi dhahaba aktharu shafi'iyya wa ba'dhu alhanafiyya. Kwa kauli hii ya umakruhu wamekwenda nayo wengi wa maulama wa kishafi na baadhi ya maulama wa kihanafi. Idhan kauli ya kwanza ni kwamba wanawake ni makruhu kuzuru makaburi. Thaniyan, kauli ya pili, annaha mubahatun lahunna ghairu makruh, ni kwamba ni halali wanawake kuzuru makaburi na si makuruhu. Wabihi qala aktharu alhanafiya walmalikiya, kwa kauli hii wengi wa maulama wa Hanafi na Malikia wamesema hivyo. Wa huwa riwayatu lukhra anil Imami Ahmad rahimahullahu ta'ala, hii pia ni riwaya nyingine ya Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Wastudilla lahu bihadithi Muslimin an Buraidata an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hutolewa dalili kauli hii kwamba ni halali wanawake kuzuru makaburi kama wanaume bila umakruhu. Dalili annahu qal, Mtume alisema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa mmekukatazeni kuzuru makaburi, sasa yazuruni. Pia bihadithi Aisha fi ziyarati akhiha Abdurrahman, hadithi ya mama Aisha alipozuru kaburi la ndugu yake Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Wa bihadithiha aidan inda Muslim, pia hadithi ya mama Aisha kwa Imam Muslim, ma aqulu lahum, niseme nini nikizuru makaburi? Qala quli, kama Mtume akamwambia sema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lalahiqun, mpaka mwisho wa ile salamu. Alhaditha. Wa bihadithi Anas radhiyallahu anhu marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimra'atin tabkiri inda qabrin, hadithi tuliyosoma, Mtume alimpitia mwanamke mmoja hali ya kuwa analia mbele ya kabri. Alhaditha. Hii ni kauli ya pili kwamba ni halali wanawake kuzuru makaburi bila umakruhu kama vile wanaume. Thalithan, at-tahrimu li ahadithi al-la'ni wa ghairiha mimma ya'dhuduha, kuharamishwa sasa, kuharamishwa wanawake kuzuru makaburi kwa hadithi hizi za kulani na nyinginezo katika hadithi zinazotilia nguvu hili. Wa huwa madhhabu baadhi al-Malikiyya wash-Shafi'iyya wal-Hanafiyya wa ilayhi dhahaba aktharu ahli al-hadith. Kwa kauli hii wengi wa ahli al-hadith wamekwenda kwenye kauli hii kwamba ni haramu wanawake kuzuru makaburi na ni laana. Wa huwa riwayatu thalitha an al-Imam Ahmad rahimahullah. Hii ni riwaya ya pili ya Imam Ahmad rahimahullah, kama hakaha al-Allama Ali ibn Sulaiman al-Mardawi fi kitabihi al-Insaf fi ma'rifati ar-rajih min al-khilaf ala madhhab al-Imam al-Mubajjal Ahmad ibn Hanbal. Qala ma nassuhu wa anhu, ay an al-Imam Ahmad, riwayatun thalitha yahrumu kama law alimta biannahu yaqa'u minha muharram, ni haramu kama ulivyojua kwamba jambo hili linatokea kwamba ni muharram kwa wanawake. Dhakarahu al-Majdu wakhtara hadhihi riwaya ba'd al-ashab wa hakaha Ibn Tamim wajhan. Yaqulu الشيخ قلت وهو اختيار شيخ الإسلام أبي العباس بن تيمية وتلميذه العلامة ابن القيم والنووي في مجموعه والشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب وكثير من أئمة التحقيق.
Alati dhikru aqwalihim, wengi katika maimamu wa hakiki ambayo itakuja kutajwa kauli zao baada ya hapo insha Allahu taala. Hao wote wamekhitari kauli hii ya kwamba ni haramu wanawake kuzuru makaburi. Wa'lam anna alqaila bil ibaha muqayyadun laha bima idha lam tashtamil ziyaratu an-nisa'i lilqubur ala ma yaf'aluhu kathirun min nisa'i zamanina. Jua kwamba yule anayesema ni halali ameufunga uhalali huo kwa itakavyokusanya ziara ya wanawake mambo wanaoyafanya wanawake wengi wa zama zetu, minal munkar, katika mambo ya munkar, qawlan wa fi'lan, kwa maneno na vitendo. Yule anayesema ni halali pia ameifunga halali hii kwamba lakini wasifanye mambo ya munkar, tabarruj, na kulia kule na mambo mengine, kufanya sehemu zile ni za mambo ya kupumzika. Bali yafaluhu kathirun min jahalati rijali aidan, mambo haya wanafanya wengi katika wale wanaume wajinga. Fala khilafa idhan fil hurma kama la yakhfa ala almuttali'i alkhabir. Kwa hiyo hakuna tofauti katika uharamu wa jambo hilo, kwa sababu wanaume pia kuna wengine wanafanya mambo haya wanaofanya wanawake, si ndio? Kwani mubtadi wanakwenda na makanzu yao na makoti mazuri katika ziara na kupiga madufu kule, si ndio? Haya haya. Sasa wanawake wanapojipamba na wanaume pia wanajipamba hawa, si ndio? Mubtadia wanakwenda kupiga madufu katika makaburi, ndio ziara zao zilivyo, na kucheza kule na nini, fujo, wanafurahika. Sijui ni ziara vipi ile, ni huzuni, ni sherehe ile, unaona? Sasa haya anasema pia yanapatikana kwa wanaume. Idha hasala ma dhukira min bayani madhahibi alulama fi hadhihi almas'ala faqad dhahaba ba'dhu ahli zamanina ila jawazi ziyarati an-nisa'i lilqubur ma lam tatakarrar. Baadhi ya maulama wa zama zetu wanasema kwamba inafaa wanawake kuzuru makaburi muda wa kwamba ile ziara haijakaririka. Muhtajan, hali ya kutolea hoja biriwati laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawarati alqubur ala annaha lilmubalagha, kwamba lafzi hili, kalima hili ni mubalagha, ile kukariri kuzuru makaburi. Mudhaafan, yani zawarat ndio mudhaafan. Riwaya laana Rasulullah sallam zairati alqubur taqlidan liman fahima dhalika qablahu min ghairi tahqiqin. Hii ni kwa kuiga aliyefahamu hivyo kabla yake bila kuhakikisha. Wa huwa khilafun la yu'taddu bihi, hii ni khilafu ambayo haihisabiwi, hii ni tofauti ambayo hata haihesabiwi. Idh laysa lahu hadhun min nadhar, sababu haina mtizamo wote hii khilafu hii. Waqad qila wa laysa kullu khilafin jaa mu'tabara illa khilafun lahu hadhun min an-nadhari. Asema si kila khilafu iliyokuja inazingatiwa, sio kila khilafu tofauti ya maulama inazingatiwa. Si hawa watu wa bid'a pia wanasema masala ya maulidi yana khilafu baina ya maulama, si wanasema khilafu hiyo haizingatiwi. Anasema kwamba kuna tofauti, maulama wengine yanafaa, wengine yafaa maulidi, wengine haifai. Khilafu hiyo haikubaliwi wala haizingatiwi. Nasema illa khilafun lahu hadhun minan nadhari, ay min nadharin sahih, isipokuwa ile khilafu ya maulama ambayo ina mtizamo wa sahihi. Qala wa sayati aljawabu an adillati aljami' insha Allah ta'ala. Sema itakuja jawabu ya dalili za wote hao. Kisha akasema المخرجون لأحاديث اللعن إجمالا. أخرج الإمام أحمد والترمذي وابن ماجه حديث النهي عن زيارة القبور من ثلاثة طرق. Sema hadithi hizi za kukatazwa wanawake kuzuru makaburi amezikharij al-Imam Ahmad, al-Imam Tirmidhi wa Ibn Majah. Awalan min tariq Abi Salama an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ثانيا من طريق أبي صالح عن ابن عباس رضي الله عنهما، ثالثا من طريق عبد الرحمن بن حسان عن أبيه رضي الله عنهما كما لفوتاجها وشيخ الألباني. وأخرجه أبو داود والنسائي وأبو داود الطيالسي عن ابن عباس فقط، Wa akhrajahu Ibn Hibban fi sahihihi an Abi Huraira wa Ibn Abbas. Sita, wal Hakim an Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu. Hii ni takhrij ya wale waliotaja hadithi za laana kwamba wanawake wamelaaniwa kuzuru makaburi. Hadithi hizi amezifanyia takhriji hawa maulamaa waliotajwa. Amma al-Imamu Ahmad faqad rawahu bilafdhaini. Lafzi la kwanza rawahu an Abi Huraira radhiyallahu anhu bilafzi inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam la'ana zawaratil qubur, Mtume sallam amewalani wenye kuzuru makaburi. Wa aidan an Hasan mithlahu thaniyan an Ibn Abbas bilafzi la'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zairati alquburi walmuttakhidhina alaiha almasajida wassuruj. Mtume sallam amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi na wale wenye kujenga misikiti juu ya makaburi na kuwashataa. Hii imekuja zairati, bila zawarati, wenye kuzuru makaburi hata bila kukithirisha. Tuangalie hii Sheikh Bakar Abu Zaid alivyozifanyia hizi radi, hizi dalili zilizotajwa na Sheikh Albani. Anasema dhabtu zai zawarati alqubur, dhabtu zai zawarati alqubur, hadha ma anna riwayata la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawarati alqubur hiya bimaana zairat. Hii zawarat ina maana ya wanawake wenye kuzuru, sio wenye kukithirisha kuzuru. Asema hii bimaana zairat, lianna zuwarat bidhammi zai almu'jama, hii zuwarat almu'jama hii zai kama qalahu aljalal almahalli fi sharh alminhaj والسيوطي وقره السندي والمنذري وصاحب تنقيح الرواة شرح المشكات قال هؤلاء الدائر على الألسنة, inayozunguka katika ndimi za watu, dhammu zai min zawarati zuwarat, jamuhu zuwar, jamuhu zuwar, jamu zaira samaan, hii ni kwa kusikiliwa, wa zairun qiyasan, na zair kwa kukisia lugha, lakini samaa ya Waarabu wanasema ni zuwar. Waqila zuwarat lilmubalagha, imesema hiyo zuwarat ni ya mubalagha, kukithirisha. Fala yaktadhi wuqua al-la'ni ala wuqu'i ziyara illa nadiran, kwa sigha hii la mubalagha haitahukumu kutokea laana juu ya kuzuru isipokuwa nadiran, kwa mara moja moja. Qala wanuwazzi'u biannahu inma qabala almuqabala bijamii alqubur, wa min thumma jaa fi riwayati Abi Dauda zairat bila mubalagha. Katika riwaya Abi Daud imekuja laana Rasul sallam zairat bila hiyo mubalagha. Faala hadha aldhabt fahiya bimaana zairat la lilmubalagha. Hii asema ina maana ya zairat, wanawake wenye kuzuru, sio wenye kukithirisha kuzuru, kama dhannahu kathirun min talabati alilmi, kama walivyodhania hivyo wengi katika talabatul ilmi. Fasighatul mubalagha bifathi zai la bidhammiha, sigha la mubalagha ilikuwa ni zawarat, na hii asema ni zuwarat. Zuwarat kwa ina maana nini? Zairat, sio kathratu almubalagha. Kama anna sighata dallata ala nasabi bilfathi aidha, pia asema hili sigha linalofahamisha nasab ni kwa fatha, kaqaulihi azza wa jalla wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa mola wako ni mwenye kuwadhulumu watu. Hii dhallam si kwamba ni mwenye kuwadhulumu sana, ni mwenye kuwadhulumu watu. Hakuwa mola wako ni dhalim tu, sio mwenye kuwadhulumu sana. Ukifasiri mwenye kuwadhulumu sana, ina maana mara nyingine ya dhulumu, sawa. Lakini nasema sigha hili sio mubalagha, hili ni sigha la nasab, kwamba Allah hadhulumu kabisa waja wake. Wadhalika maalumun inda ahli tasrif, Na hilo linajulikana kwa watu wa sarfa. Qala Ibn Malik fi alfiyatihi fa'alu naumi fa'alu nau fa'ulu bikasratin an fa'ilin badili. Wa qala fi an-nasab wa ma'a fa'ilin wa fa'alu fi'lin fi nasabin aghna 'anilya faqabil au faqbil. Masala ya sarfa ya kwa fa'al ameisifu katika nasab, katika nasab si kwamba ni sigha mubalagha. Fayakunu maana zawarati alqubur zawatu ziyarati alqubur ala anna sighata linnasab, kwamba sigha hili sio la mubalagha, ni la nasab. Haya pia ameelezea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Hii kauli hii pia ameelezea Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba hii zawarat sio ya mubalagha, ni ya nasab. Fattafaqat ar-riwayatani ala man'i an-nisa'i min ziyarati al-quburi mutlaqan, kwa zikawafikiana riwaya hizi mbili kuzuiliwa wanawake kuzuru makaburi kwa hali zote. Wa ala hadha laysa fi riwaya, yaqul wa ala hadha laysa fi hadhihi riwaya dalilun ala jawazi ziyarati an-nisa'i al-qubur. Kwa hakuna hapa dalili ya kujuzu kuzuru wanawake makaburi illa mtatakarrar, isipokarrika ziada hiyo, ziara hiyo, kama yaqulu bihi ba'dhu an-nas, kama wanavyosema baadhi ya watu. Bal ma anna sihhata riwayati zairat kama taqaddama nassun sarihun fi anna zawarat laysat lilmubalagha. Usahihi wa riwaya zairat kama ilivyotangulia, hii ni nasi ya wazi kwamba zawarat haina maana ya mubalagha, kukithirisha ziara. Kwa hiyo ni jawabu ya Sheikh Bakr Abu Zaid akitolea dalili hiyo riwaya ya zawarat. Tuangalie hadithi nyingine alizozitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika hii ahkam. Qala adillatul mujizina wal jawabu anha, dalili za wenye kujuzisha wanawake kuzuru makaburi na kujibu dalili hizo. Awalan bihadithi Ummi Atiya المتفق عليه عن أم عطية رضي الله عنها قالت نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا, tumekatazwa kufuatisha majeneza lakini hatukufanyiwa mkazo makatazo hayo. ثانيا حديث أنس عند البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر فقال اتق الله واصبري. Mtume akamwambia mwanamke yule, mche Allah na subiri. Qalat ilaika anni fa innaka lam tusab bimusibati wa lam ta'rifu. Anamwambia Mtume, niondokee kwani wewe hujapata kama msiba wangu. Hakumjua kama ni Mtume. Faqila laha, akaambiwa mwanamke huyo, innahu nabiyu sallam, huyo ulimwambia hivyo ni Mtume sallam. Faatati nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yule akenda kwa Mtume sallam nyumbani kwake. Falam tajid indahu bawabin au bawabaini, hakupata pale walinzi. Faqalat lam a'rifka, yule mwanamke anamwambia Mtume, Mtume sijakujua, ndio maana nikakwambia ilaika anni fa innaka lam tusab bimusibati. Faqala, Mtume akamwambia innama sabru inda sadamati alula, subra inatakiwa pale mwanzo msiba unapokugonga wa mara ya kwanza, unatakiwa uanze subra hapo. Sawa. Thalithan, dalili ya tatu, hadithu Buraida inda Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kuntu nahaytukum an ziyarati al-quburi fazuruha fa innaha tudhakkiru al-maut, nilikuwa nimekukatazeni kuzuru makaburi, sasa hizi yazuruni kwani yanakumbusha mauti. Hadithi nyingine ya nne, hadithu Aisha inda Muslim wa fihi qalat kaifa aqulu lahum ya Rasul Allah, niwaambie vipi wale maiti ya Rasul Allah? Qala quli assalamu ala ahli ad-diyar min almuslimin min almu'minina walmuslimin alhaditha. Pia ameitaja Sheikh Albani. Khamisan hadithu Abdullah ibn Abi Mulaika عند الترمذي في زيارة عائشة رضي الله عنها قبر أخيها عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهم. قال ابن أبي مليكة توفي عبد الرحمن بن أبي بكر بالحبشي.
Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq alikufa mahali panapoitwa Al-Hubshi. Qala jabalun bi asfala Makka bi Na'man al-Arak, hapa ni mahali palipo chini ya mji wa Makka. Wayutlaqu ala mawadhi'a ukhra kama fi mu'jamil buldan. Fahumila ila Makka, kisha akachukuliwa akapelekwa Makka. Fadufina fiha, akazikwa Makka huyu Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Falamma qadimat Aisha radhiyallahu anha atat qabra Abdurrahman ibn Abi Bakr fadhakara alhaditha wa fihi annaha qalat law shahidtuka lama zurtuka, lau ningekushuhudia ningekuhudhuria mazishi nisingekuzuru. Alipendelea zikwe pale pale alipofia hapo Al-Hubshi. Hadithi ya sita, akataja hadithi ya sita, akataja hadithi ya saba, zote hizi amezitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah. Akasema hii ndiyo jumla ya wanaotolea dalili wanaosema kwamba inajuzu wanawake kuzuru makaburi. Waqad awrada Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa fassala al-jawaba anha fi kathirin min kutubihi. Sasa anaanza amma hadithu Ummi Atiya radhiyallahu anha famahallu istidlali min qawliha wa lam yu'zam alayha nuhina an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alayha alayna. Qala wal jawabu anhu kama qala al-imam Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wa amma qawlu Ummi Atiya wa lam yu'zam alayna faqad yakunu muraduha lam yu'akkad an-nahyu, haikukokotezwa makatazo. Wa hadha yaktadhi at-tahrima, na hii ina hukumu kuharamishwa. Faqad yakunu muraduha lam yuakkad an-nahyu, haikukokotezwa hiyo makatazo. Wa hadha yaktadhi at-tahrim, na hii pia ina hukumu kuharamishwa. Waqad takunu hiya dhannat annahu laysa binahi tahrim, na huenda ikawa yeye Ummu Atiya alidhania kwamba makatazo haya siyo kuharamishwa. Qala walhujjatu fi qawli an-nabii sallallahu alayhi wasallam la fi dhanni ghairihi, hoja ni katika maneno ya mtume, si katika dhana ya mtu mwingine. Ummu Atiya alidhania kwamba yale sio makatazo, lakini Sheikh anasema walhujjatu fi qawli an-nabii sallallahu alayhi wasallam la fi dhanni ghairihi. Sawa. Waqala Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala wa amma qawlu Ummi Atiya fahuwa hujjatun lilman'i, hiyo ni hoja ya kukataza. Wa qawluha wa lam yu'zam alaina inma nafat fihi wasfa an-nahyi wa huwa an-nahyu al-muakkadu bil azima. Asema maneno ya Ummu Atiya wa lam yuzam alaina, hii ni kwamba imekanusha sifa ya makatazo. Wa huwa an-nahyu al-muakkadu bil azima, na hayo ni makatazo yenye kusisitizwa kwa hiyo azima. Walaysa dhalika shartan fi iqtidai at-tahrim, na hiyo si sharti ya kuhukumu kuharamishwa, bal mujarradu nahyi kafin, mujarradi wa makatazo inatosha. Walamma nahahunna, Mtume alipowakataza, intahaina litawaiyatihinna lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, walikoma wanawake wale kwa ajili ya kumfuata na kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fastaghnaina anil azimati alayhinna, wakajitosheleza na hiyo azima kwao. Wa Ummu Atiya lam tashhad fi dhalika an-nahy, Ummu Atiya hajashuhudia katika hilo makatazo. Waqad dallat ahadithu la'nati zairat anil azima fahiya muthbitatun lilazima fayajibu taqdimuha, hadithi hizo zinathibitisha azima hiyo, kwa lazima kutanguliza hadithi hizi. Wa amma hadithu Anas, hii kwamba Mtume alimpitia mwanamke mmoja analia kabrini, anamlilia mtoto wake, Mtume akamwambia ittaqillaha wasbiri, asema fahuwa kadhalika hujjatun lilmani, hii pia ni hoja ya kuwakataza wanawake. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yuqirraha, Mtume hajamtuliza pale kwamba endelea kuzuru makaburi, bal amaraha bitaqwa Allah, bali alimwamrisha amche Allah, allati hiya fi'lu ma umira bihi wa tarki ma nuhiya anhu, Takwa ambayo ni kutekeleza yaliyoamrishwa na kuacha yaliyokatazwa. Wa min jumlatiha annahyu an ziyarati alqubur, an ziyarati an-nisa'i lilqubur. Mnielewa hapa? Asema hii pia inakataza, si kwamba inamruhusu. Umeelewa? Hiyo ittaqillaha wasbiri, mche Allah, yani tekeleza maamri za Allah na uache makatazo yake. Wa min jumlatiha, na jumla ya makatazo, annahyu an ziyarati nisai lilqubur. Waqala laha isbiri, wa ma'lumun anna maji'aha lilqabri wa bukaaha munafin lisabri. Inajulikana kwamba ile mwanamke kuja pale katika kabri na kulia pale, hii inapinga subra. Ndio akamwambia ittaqillaha wasbiri. Falamma abat an taqbala minhu li'annaha lam ta'rifuhu insarafa anha. Falamma alimat, alipojua mwanamke huyo kwamba yule ni Mtume sallam ndiye alimuamrisha vile, akaja akamtaka udhuru Mtume sallam kwa ile kukhalif amri yake. Fa ayu dalilin fi hadha alhadith ala jawazi ziyarati an-nisaa lilqubur? Sema hapa pana dalili gani ya kujuzu wanawake kuzuru makaburi? Hakuna dalili, anasema. Mmenifahamu? Wama hadha fala yu'lamu anna hadhihi alqadhiya kanat ba'da la'nihi sallallahu alayhi wasallam zairati alquburi, wa nahnu naqul imma an takuna dalatan ala aljawazi fala dalalata ala ta'khuriha an ahadithi almani. Ima ni kuwa hizi zinafahamisha kufaa kuzuru, itakuwa hakuna dalili ya kuchelewa kwake na zile hadithi za kukataza kuzuru. Au takunu dalatan ala almani, au zinakuwa zinafahamisha kukataza liamriha bitaqwa Allah, kwa vile kuamrishwa mwanamke huyu amche Allah, fala dalalata fiha ala aljawaz, hakuna kufahamisha hadithi hizo kwamba inafaa wanawake kuzuru makaburi. Wa ala kila takdiraini fala tu'aridu hadhihi alqadiyatu ahadith alman'i. Masala haya ya mwanamke huyu hayawezi kupinga hadithi zile za kukataza. Wala yumkinu da'wa naskhiha biha, pia haiwezekani madai ya kufutwa hukumu ile kwa hadithi hizi. Umeelewa jawabu la hadithi hii eh? Ama hadithu Buraida, hadithi ya Buraida ni ipi? Faqad qala almujizun inna hadha alkhitaba ile kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha. Asema wanaojuzisha kuzuru wanawake makaburi wanasema inna hadha alkhitaba yatanawalu an-nisaa biumumihi, maneno haya ya Mtume yanayokusanya wanawake pia, wanaume na wanawake wanaingia. Bal hunna almuradu bihi, bali wao ndio waliokusudiwa. Fa innahu inma ulima nahyuhu an ziyaratiha linnisai duna arrijal, imejulikana makatazo yake ya kuzuru wanawake makaburi sio wanaume. Wa hadha sarihun fi naskhi, hii iko wazi katika kufutwa hukumu hiyo. Liannahu qad surriha fihi bitaqdimi nahi, imewekewa wazi kwa kutangulizwa makatazo. Wala raiba anna fi anna almanhiya an ziyarati alquburi huwa alma'dhunu lahu fiha wannisa'u qad nuhina anha fayatanawaluhunna alidhnu. Hawa wanaosema inafaa wasema ile idhni ya kwamba fazuruha inawakusanya wanaume na wanawake. Lakini sema waljawabu an hadha, jawabu la hii anna sighata fi hadha alhadith hiya khitabun lidhukur, sigha la hadithi hii ni kwamba wanaambiwa wanaume, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, wanaambiwa wanaume. Wanisau, na wanawake, wa in dakhalna fihi, hata wakiingia ndani yake, taghliban lihadha alhadith, kwa ile taghlib, kughilibu. Hii laysa dalilan sarihan yaqtadhi adama dukhulihinna, hii sio dalili ya wazi inayohukumu kutoingia wanawake. Mnifahamu? Hii sio dalili ya wazi. يقول قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله إن الخطاب في الإذن في قوله فزوروها لم يتناول النساء فلا يدخلن في الحكم الناسخ. قوله فزوروها Haiwakusanyi wanawake pia, kwa hiyo hawataingia katika hukumu hii ambayo imefuta ile. Walamu idha urifa annahu ba'da al-khasi lam yakun nasikhan lahu inda al-jumhur. Kauli am ikijulikana kwamba imekuja baada ya khas, haitakuwa imefuta khas hii am mbele ya jumhur. Fakaifa idha lam yu'lam anna hadha al-amma ba'da al-khas, vipi isipojulikana kwamba hii am ni baada ya khas? Idh qad yakunu qawluhu la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zawarati al-qubur ba'da idhnihi lirrijal. Hii ilikuwa ni baada ya kuwaruhusu wanaume fi ziara, kuzuru makaburi. Yadullu ala dhalika annahu qaranahu bilmuttakhidhina alayha almasajida wassuruj. Unaona, asema hii kwamba Mtume ameikutanisha hizi zawarat na wenye kujenga misikiti juu ya makaburi na wenye kuwashataa. Wa ma'lumun anna ittikhadha almanhiya anhu muhkamun kama dallat alayhi alahadithu sahiha. Hii kujenga misikiti juu ya makaburi ni jambo muhkam, halikufutwa, halikunasikhiwa, kama zifahamisha hadithi nyingine sahihi. Wasahihu anna an-nisaa lam yadkhulna fil idhni fi ziyarati al-quburi li'iddati awjuh. Kauli sahihi ni kwamba wanawake hawaingii katika ruhusa ya kuzuru makaburi kwa njia nyingi. Akaelezea njia nyingi hizo, njia ya kwanza, ya pili, kwamba wanawake hawaingii hapa. Ama hadithu Aisha ile ya kumzuru ndugu yake Abdurrahman, qala faljawabu anhu min wujuh. Awalan hamlu sualiha lirrasuli sallallahu alayhi wasallam wa ta'limuhu iyaha, ile ya kumuuliza aseme nini. Hadithi ile ya mama Aisha alivyomuuliza Mtume aseme nini akizuru makaburi, akamwambia quli assalamu ala ahli diyari min almuslimina wal min almu'minina walmuslimin ila akhirih. Hasa anajibu pia hadithi hii, anasema hamlu sualiha au humila sualuha lirrasuli sallallahu alayhi wasallam wa ta'limuhu iyaha ala ma idha ijtazat biqabrin fi tariqiha biduni qasdi liziyara. Asema imechukuliwa hii kumuuliza Mtume aseme nini, imechukuliwa kwamba mama Aisha akipita katika kabri katika njia yake bila kukusudia ziara. Si inajuzu kama wanasema maulama, wanawake wakipita pale kikoani yajuzu kuwapa salamu maiti, si wanapita, sio kwamba wanakusudia ziara. Sasa hapa anasema akipita njiani, si kwamba akikusudia kufanya ziara. Wa lafdhu alhadith laysa fihi tasrihun biziyara, lafdhi alhadithi haliko wazi kwamba ile anafanya ziara inda man kharajahu, bal qalat madha aqulu lahum, alimuuliza niseme nini, alisema niseme nini, fahamu. Walidhalika sarraha alulamau rahimahumullahu ta'ala biannahu yajuzu laha an tad'u bihadha ad-du'a fi hadhihi al-hal. Maulama rahimahullah wanasema inafaa mwanamke kuomba dua hii katika hali hiyo ya kupita. Sawa, ya kupita anaweza akasema vile. Bal wala tusammi zaira wala tusamma zaira wal halatu hadhi, mwanamke huyu hawezi kuitwa ni zaira, amezuru katika hali hii. Fakaannaha radhiyallahu anha qalat madha aqulu idha juztu biqabrin fi tariq, niseme nini nikipita kabri katika njia. Faqala quli assalamu ala ahli diyar min almu'minina walmuslimin, mpaka mwisho wa hadithi. Umenielewa? Almuhimu ni kazifanyia nani hadithi zote alizozielezea Sheikh Albani rahimahullah, amezifanyia radi Sheikh Bakr Abu Zaid akitolea dalili hadithi pia maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika mwanafunzi wake Ibn Qayyim fi Tahdhibi as-Sunan. Kwa hiyo masala ni khilafia, masala ni khilafia ya kujuzu wanawake kwamba inafaa kuzuru makaburi au haifai. Bado nasema ni masala khilafia, na hawa wote ni maulama wa sunna, wote ni mujtahidun, kila mmoja amejitahidi kiasi cha uwezo wake, shafahamu. Lakini mwisho kabisa ana Sheikh Bakr Abu Zaid akaelezea baadhi ya maneno ya maulama wamefanya tarjih kauli gani.
Akawataja maulama akasema, wengine wasema arrajih nahyu nisai an ziyarati lqubur, kwamba wamekatazwa wanawake kuzuru makaburi. Hii ndiyo kauli rajih. Akawataja waliorajihisha kauli hii wengi katika maulamaa wa sunna. Wallahu a'lam. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo raddi ala makani sio ni maaqul, tusipendelee, tusiwe na taasub, tusiwe na taasub kwa Sheikh Albani wala Sheikh yeyote. La nataasab birrijal kama alisema mwenyewe.